Suspension sababu mfanyakazi yote wa kiserikali wakati ambapo kuna kesi kotini huwa anasimamishwa kazi hadi wakati atakapomaliza kesi yake.
Okay. Kufikia tarehe 18 Januari mwaka wa 2025, ulikuwa umefanya kazi Lake Nakuru kwa muda upi?
Nimefanya kama muda wa
Eso.
As of 18th January 2025. Ulikuwa umefanya kazi Lake Nakuru kwa muda upi?
Kama muda wa wiki 3.
Kama muda wa wiki 3. Hiyo tarehe 18 ulikuwa kazini? Tarehe 18 Januari 2025 ulikuwa kazini?
Ndivyo, nilikuwa kazini.
Unaweza elezea hii mahakama yale yaliyojiri tarehe 18 Januari mwaka wa 2025?
Ndivyo, naweza elezea pia.
Endelea.
Tarehe 18 mida ya saa 4 ya asubuhi, Senior Sergeant Wachira na dereva Chemirmir
Alafu ukielezea enda polepole ili koti iweze kunakili. Aha. Endelea.
walikuja na dereva Chemirmir hadi kwa patrol base yetu ambayo iko ndani ya park area ya Soysambu Plain. Baada ya hapo tukaweza kuchukuliwa askari 5 kuelekea operation area ya Vietnam.
Askari 5, unajua hao askari?
Yes, Your Honor.
Walikuwa askari wapi?
Kwanza ni Gordon Lual, Isaac Ochieng, Evan Gordon Lual,
Yes, you say? Say 5,
59.
6, D.
Gordon Lual.
Gordon Lual.
Yes, Gordon Lual. Yeah. Isaac Ochieng, Evans Kimayo, Michael Wabukala and I.
Na wewe?
Yes, Your Honor.
Mulichukuliwa wapi?
Soysambu Plain penye base yetu iko.
Aha, mulichukuliwa kama mida ya saa ngapi?
Mida ya saa 4 asubuhi.
Baada ya kuchukuliwa?
Baada ya kuchukuliwa, tulipitia kwa base zingine ya Rangers wengine pia. Base ya kwanza tukachukua Rangers wawili, pia base ya pili tukachukua Ranger mmoja.
Na hili gari
Just a minute. You say the first
Okay.
base you picked two rangers.
Yes.
They were
I don't remember their names, sir.
Na lili gari very well.
Yes, ma'am. In the next base, we pick one officer.
Pick one. Yes.
You can't also remember the name.
Yes, sir.
Na lili gari ambalo liliwachukua lilikuwa linaendeshwa na dereva yupi?
Dereva Gideon Chemirmir.
Waweza kumbuka usajili wa lilo gari?
Sikumbuki.
Baada ya kuchukuliwa mkaelekea wapi?
Baada ya hapo tulikuwa tunaelekea Vietnam. Njiani kabla tujafika Vietnam, tulikuwa kwa sewage kwa bridge. Kuna askari wawili walikuwa hapo, wakaweza kusimamisha gari, wakaongea na Senior Sergeant Wachira.
Unakumbuka majina ya hao askari wawili ambao mliwapata pale sewage?
Nakumbuka mmoja, wa pili simkumbuki.
Ehe. Huyo alikuwa anaitwa aje huyo mwenye unakumbuka?
Brian Kiprop.
You see?
Brian Kiprop.
Brian.
Yes, sir. Kiprop.
Maafisa wote ambao walikuwa kwa ile operation, naomba unithibitishie, walikuwa wanatoa ripoti kwa Senior Sergeant Wachira. Ni kweli?
Ndivyo.
Ikiwa kulikuwa na mtu yeyote Aliyekamatwa, ripoti ilikuwa inapeanwa kwa senior sergeant Wachira. Ni kweli?
Ndivyo.
Ikiwa kuna mtu aliyetoroka kwa mfano, ripoti ile lazima ingepeanwa kwa senior sergeant Wachira. Ni kweli?
Ni kweli.
Huyu mtu mliyemkamata alikuwa hai?
Ndivyo, alikuwa hai.
Alikuwa hai. Alikuwa amebanwa kiasi kwamba hawezi toroka?
Sijakupata, rudia swali yako.
Alikuwa amefungwa kiasi kwamba hawezi toroka?
Wakati wa kumkamata ama?
Mimi nataka tu jibu.
Sikuelewi, ndio maana nimerudia kuuliza.
Huyu mtu mlipomkamata, mkampeleka popote mlipompeleka, alikuwa amefungwa kiasi kwamba hangetoroka?
Hakuwa amefungwa.
Alikuwa amewekewa pingu?
Baada ya kushuka kwa gari yetu, sijui kama aliyekuwa hiyo kitu unaniuliza siendi.
Naomba tufanye hivi. Wakati wa kueleza maelezo, hawa wenzetu watakuuliza, utaelezea. Mimi naomba tu jibu ndio au la, tuendelee. Sawa sawa.
Narudia swali yako.
Mlipomkamata mkampeleka mahali mlipompeleka, okay? Mlimfunga?
Nilisikia akisema afungwe.
Eh?
Nilisikia akiambiwa afisa mwingine amfunge.
Alifungwa uliposikia?
Sina uhakika.
Uliketi naye ndani ya gari?
Ndio, niliketi naye.
Alikuwa amefungwa ulipoketi naye ndani ya gari?
Hakuwa amefungwa.
Ulipokuwa umeketi naye ndani ya gari, alikuwa na uwezo wa kuondoka, wa kutoroka ama wa kufanya chochote?
Hangeweza kutoroka.
Hangeweza kutoroka. Mlipewa amri na Wachira mumpatie Sudi huyu mfungwa, ni kweli?
Si kweli.
Okay. Alitokaje mlipokuwa akaenda kwa Sudi?
Alishuka mwenyewe.
Alijua kwamba alifaa kutoka pale aingie kwa gari la Sudi?
Alikuwa anapewa orders
Alipewa zile orders na nani?
na senior sergeant Wachira.
Wachira aliamrisha atoke kwenu aende kwa Sudi, ni kweli?
Ndivyo.
Unaweza jua huyo mtu ako wapi sasa?
Sijui.
Lakini mtu wa mwisho aliyekuwa na yeye ni nyinyi pamoja na Sudi, ni kweli? Mtu wa mwisho aliyekuwa na huyo mtu ilikuwa nyinyi na Sudi.
Sijakupata. Alishuka kwa mikono yetu akaenda kwa Wachira.
Hakufika kwa Sudi.
Baada ya yeye kufika kwa Wachira, Wachira ndiye anajua kama alifika kwa Sudi ama hakufika.
Amri ya Wachira wakati huo ilikuwa kwamba aende kwa nani?
Kwa Sudi.
Kwa Sudi. Ilikuwa umbali upi kati yenu na alikokuwa Sudi?
Kama mita 3.
Mita 3. Kuna jambo lolote linaweza kuwa limetendeka katika huu umbali wa mita 3 kwamba asingeweza kufika kwa Sudi?
Sijui sababu sikuwa naangalia nje ya gari.
Haujui. Umeelezea kwamba labda ni muhimu tu pia sisi tuelewe. Wewe uliingia KWS lini?
Niliandikwa tarehe 3 mwezi wa 12 2025.
Ulipoandikwa ukaenda wapi?
Same on.
Tarehe 3 Disemba 2024.
Ulipoandikwa
Nikapostiwa hapa Nakuru.
ukapostiwa Nakuru.
Tarehe 10 na nikaripoti tarehe 19.
Katikati ya kuajiriwa na kupostiwa, hapo katikati ilikuwa wapi?
Ilikuwa kwetu nyumbani.
Ilikuwa kwenu nyumbani. Ulipofika kazini ulipewa nini ya kukusaidia kufanya kazi?
Wakati huo nilikuwa na uniform,
Ulipewa uniform,
viatu, kofia
ulipewa viatu, ukapewa kofia,
peke yake.
kisha ukatumwa msituni.
Hapana, kuna bunduki tulikuwa tunatumia lakini ziliweza kuchukuliwa sababu ilikuwa inahitaji
Nauliza, ukatumwa msituni.
Na viatu, kofia, ukaambiwa nenda sasa, uko tayari kufanya kazi.
Ndivyo.
Ulipewa bunduki lini?
Bunduki kuna tarehe Januari tu hapo, sikumbuki tarehe, lakini nilikuwa na bunduki.
Nataka kukumbuka kwa sababu hili ni jambo la maana sana. Unaweza kumbuka ulipewa bunduki lini?
Sikumbuki.
Ukumbuki ulipewa bunduki lini?
Ndivyo.
Au ukiwa pale msituni, kuna wakati unaweza tembea peke yako wewe?
Siwezi tembea peke yangu.
Mkitumwa kazini mnatumwa wangapi?
Nakuanga in pairs.
Unakuaga in pairs. Wewe pair yako kwa hiyo siku ilikuwa nani?
Isaac Ochieng.
Pair yako kwa hiyo siku ilikuwa Isaac Ochieng. Mnapotumwa in pairs, kuna mmoja wenu ana bunduki?
Hiyo ilikuwa na operate kama section.
Nauliza, unapotumwa in pairs, kuna mmoja wenu ana bunduki?
Hatukuwa na bunduki. Hatukuwa na bunduki.
Yeah?
Hatukuwa na bunduki.
Lakini mlitumwa in pairs, wewe na Isaac nendeni, hatuwapatii bunduki.
Haiko hivyo, kuna wengine tulikuwa tumepewa na watu tunatembea na wao walikuwa na bunduki.
Hao walikuwa kwa pair yenu?
Jibu tulikuwa na company, tulikuwa tumepewa bunduki na wenye hajapewa bunduki.
Nataka niulize tu ndio au la, tuendelee. Walikuwa kwa pair yenu?
Ndivyo.
Pair ina watu wangapi? Pair. Pair.
Watu wawili, watu wawili.
Pair ni watu wawili. Kisha unasema kuna wengine. Iliwezekanaje?
Yohana, hiyo siku ya operation tulikuwa in a group.
Vile vile nimekusikia ukieleza mahakama kwamba unakumbuka sura ya huyu mtu ambaye mlimkamata.
Nakumbuka.
Unakumbuka sura za watu wote ulikamata hiyo siku?
Sikumbuki.
Ukumbuki. Ya huyu mtu ni nini kilichokuwa special sana? Special sana. Ama very peculiar. Lazima kwamba ungekumbuka sura yake.
Sababu nilikaa naye ndani ya gari. Alikuwa kando yangu.
Anauliza ni nini kilichokuwa kwake special sana ambacho ungekikumbuka wewe?
Twende tarehe 5 mwezi wa Januari 2025 kule sewage area mlikoshika suspect.
Tarehe ngapi?
Ni tarehe mlishika suspect tarehe ngapi?
Tarehe 18.
Tarehe 18 Januari 2025.
Yes, Your Honor.
Tarehe 18 Januari 2025 umesema wewe na Ochieng mliweza kukimbiza huyu suspect.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Na mkamkimbiza umbali gani?
Distance yenye tulikimbia ni kama around 7 meters na tukaruka mitaro.
Mlimkimbiza 7 meters.
Yes, Your Honor.
Mumemshika.
Yes, Your Honor.
Umeeleza mahakama kwamba hapakuwa na mtu mwingine yeyote pale
Yes, Your Honor.
kwa sababu kule ni protected area.
Yes, Your Honor.
Kama huyu suspect alicharazwa, kama huyu suspect alipigwa, ilikuwa ni wewe na Ochieng na Wabukala na nani mwingine ambaye mlimshika?
Objection, Your Honor. That's being speculative.
This is cross examination.
Your Honor, tulikuwa askari wanne na hatukuweza kumpiga.
Kama kuna ushahidi na PW14 alisema huyu suspect alikuwa analala chini akiwa ameumia. Kama alipigwa na hapakuwa na mtu mwingine, nyinyi wanne ndio walimpiga. Kweli si kweli?
Si kweli.
Si kweli. Kule kwa bridge ulimuona suspect akipanda gari ya Sudi
Sikuona.
au kuona? Uliona Sudi akizungumza na wale ambao walikuwa wameabiri gari ya Chemirmir?
Ndivyo.
Uliwaona?
Sudi alikuwa wapi akiongea na nyinyi kwa gari, kwa gari yenu?
Alikuwa side, kando.
Alikuwa kando. Gari la Sudi lilikuwa wapi?
Ilikuwa nyuma ya gari yetu.
Na umesema gari ya Sudi ilikuwa 3 meters away.
Yes, Your Honor.
Unasimama kwamba gari la Sudi lilikuwa 3 meters away.
Yes, Your Honor.
Kati ya pala ambapo umesimama Alexander na pala ambapo mheshimiwa amesimama ni umbali gani?
Sikupata?
Pale unaposimama
Yes.
na pale mheshimiwa wa koti hii ameketi ni umbali gani?
Kutoka hapa nimesimama.
Aha.
Ni kama mpaka penye huyu msichana ako hapa.
Mimi nauliza wewe swali, usikuwe na haraka. Sikiza swali ndio uweze kujibu. Kati yako hapo unaposimama na pale anapoketi mheshimiwa wa mahakama hii ni umbali gani?
Ndivyo. Kama 1 point. Nearly 2.
Karibu 2 meters.
Ndivyo.
Kwa hivyo 3 meters ni karibu hapo penye mwandishi wa habari amesimama mwenye ako na shati nyeupe.
Ndivyo.
Nyinyi mumeketi hapo, mko hapo kwa gari ya Chemirmir.
Ndivyo.
Gari la Sudi liko hapo na hukuona huyu suspect akipanda gari.
Ndivyo. Ndivyo.
Ulisema ulijua ni nani mwingine alikuwa na Sudi?
Sijui nani mwingine alikuwa na simu.
Haujui. Kulingana na training yako kule Manyani na kulingana na itifaki ya Kenya Wildlife Services, unaweza kumwacha suspect ambaye hajafungwa kama Brian akiwa na driver peke yake Sudi kwa gari moja? Hakuna mtu mwingine wa kupeana security.
Sijakupata, rudia.
Kulingana na itifaki ya shirika la wanyama pori, unaweza kumwacha suspect kama huyu suspect mlikuwa naye kwa gari na driver peke yake?
Inategemea.
Mnaweza kumwacha
Ndivyo.
suspect ambaye hajafungwa?
Ndivyo.
Inawezekana.
Ndivyo.
Asante. Baadaye ulijua alikoenda yule suspect mwenye aliachwa na Bwana Sudi?
Sijui.
Haukujua. Haukujua kama alishtakiwa mahakamani.
Sijui.
Haukujua lolote lililomfanyikia.
Ndivyo. Sijui.
Haukujua. Mpaka saa hizi unaposimama hulijui lililofanyika.
Ndivyo.
Ulisikia kwamba huyo mshukiwa alipotea na hajawahi kupatikana, ama hujawahi kusikia?
Sijawahi kusikia.
Hujawahi kusikia. Hata unaposimama hapa hujawahi sikia.
Nilisikia hapa kotini.
Au umesikia leo?
Sijakupata?
Umesikia leo kwamba alipotea?
Nilisikia fununu tu.
Hata hujui umeshtakiwa kwa sababu yeye alipotea.
Mimi niliitwa kwa ofisi ya DCI niandike statement kusaidia uchunguzi. Sikuambiwa kama kuna mtu alipotea kwa mikono yetu.
Yule suspect ulimkamata, haujawahi pata taarifa kwamba amepotea mpaka wa leo?
Nilisikia tu fununu lakini hakuna mtu ambaye niambia.
Ni fununu fununu, mnong'ono mnong'ono hivi.
Ndivyo.
Tukielekea kumaliza, wakati mahakama ilienda kivumbini, ni ushahidi yako kwamba wewe ulikuwa hapo lakini haungeshuka kwa gari.
Nilikuwa tu within hiyo area. Ndivyo.
Ulikuwa hapo lakini haungeshuka kwa gari ama ulikuwa within hiyo area?
Siko within that, nilikuwa tu pande za ofisi huko.
Ulikuwa kwa afisi. Afisi ya shirika gani?
KWS.
Shirika la kulinda wanyamapori Lake Nakuru.
Ndio.
Wakati huu ulikuwa umepata interdiction ama uko umepewa interdiction?
Nilikuwa nishapewa.
Ulikuwa interdiction. Hata kama umekuwa interdicted tu bado una access Kenya Wildlife Services offices.
Tulikuwa tumekaa tu mahali, hatukuwa ndani ya ofisi za ina operate.
Au umetoka nje tena?
Tulikuwa tu within that premises. Lakini
Umetoka nje ya ofisi ya KWS sasa?
hatuelewani.
Unatengeneza story lakini unaona haishiki.
So unasema wakati ulimwambia aingie kwa gari, aliingia kwa gari?
Alipanda mwenyewe, Your Honor.
Alipanda mwenyewe
Yes.
na akaketi kando yako.
Ndivyo. Yeye alitangulia, kisha mimi nikapanda, kisha wengine pia wakapanda.
Nani mwingine alikuwa hapo kando? Umesema pande moja ni wewe ulikuwa, nani mwingine alikuwa next to him?
Ochieng alikuwa kando yake.
Ochieng.
Yes.
Na hawa ambao na George Kibaki, Lual Gordon na Munio Brian walikuwa?
Hawako kwa, walikuwa gari, wakati gari ilizunguka kwa bridge huko walishuka huko, gari ikakuja na ikaingia kwa gari.
After point of arrest mmepanda kwa gari, walikuwa?
Yes. Panda tukielekea Vietnam.
Je, wewe kama Alexandra ulielezwa kwamba namba yako ya simu itafanyiwa uchunguzi?
Sikuelezwa.
Je, wewe kama Alexandra uliombwa idhini ama ulipeana idhini kwamba namba yako ya simu ifanyiwe uchunguzi?
Sikupeana.
Alexandra, umeeleza mahakama kwamba ulikuwa interdicted. Je, kufanyiwa interdiction, kusimamishwa kazi ni sawa na kufutwa kazi?
Hapana.
Kwa hiyo iwapo kama hujafutwa kazi, unayo idhini ya kufikia ofisi za KWS?
Ndivyo, niko na idhini.
Alexandra, maana ya neno pairs, wawili wawili kwa Kiswahili, maana yake nini? Pair,
Yaani watu wawili.
watu wawili.
Ama vitu viwili.
Umeeleza mahakama kwamba ni sheria kwamba askari watembee wawili wawili, ndivyo ama sivyo?
Ndivyo.
Je, ni lazima iwe ni pair moja ama zinaweza kuwa pairs nyingi?
Ilikuwa mingi.
Huyu suspect ambao unaeleza kwamba mulimshika sehemu ambayo inaitwa
Sewage area.
sewage area. Mulipomtoa sewage area, the next place mulipompeleka sehemu nyingine inaitwaje?
Bridge.
Bridge. Baada ya nyinyi kufika bridge, mulipotoka bridge mulienda sehemu nyingine ambayo inaitwaje?
Vietnam.
Umeeleza mahakama kwamba Sudi alishuka gari akaja gari yake akaja kwa gari yenu akawasalimia, ndivyo ama sivyo?
Ndivyo.
Lakini huwezi kujua kilichoendelea baada ya yule mshukiwa kushuka gari lenu, ndivyo ama sivyo?
Ndivyo.
Kuna shahidi mmoja ameeleza kwamba baada ya nyinyi kutoka bridge na kwenda Vietnam, mulirudi tena sehemu ambayo inaitwa Summit. Je, ni kweli ama ni uongo?
Summit
Nijibu swali. Kuna shahidi mmoja wa upande wa mashtaka ameeleza kwamba baada ya nyinyi kuondoka bridge kwenda Vietnam, mlirudi sehemu ambayo inaitwa Summit. Ndivyo ama sivyo?
Ndivyo.
Huyu shahidi anaeleza kwamba mlirudi sehemu inaitwa Summit mkakutana tena na Sudi. Ndivyo ama sivyo?
Your Honor, is counsel leading new evidence? We may leave it to
You have also cross-examined on the issue of Summit. Remember, I'm cross-examining.
No, you cross-examine, but it's re-exam.
No, you mentioned Summit. And I'm also asking about the Summit thing.
You're cross-examining.
Yes, I'm not re-examining. Is there a problem?
It's possible.
Oh, it's still cross-examination.
Cross-examination by the counsel for the sixth accused.
Very well. Very well.
Perhaps, Your Honor, next time we can allow Mr. Mbarak go first.
Yes, I think that is quite
Your Honor, I think each and every advocate took his or her own time during the cross-examination.
Yes, proceed, Mr.
Bwana Alexandra, kuna shahidi mmoja wa upande wa mashtaka ameeleza mahakama kwamba baada ya nyinyi kuondoka gari ya Sudi ilirudi tena sehemu ambayo inaitwa Summit na nyinyi mkiwa hapo. Je, ni kweli?
Si kweli.
Kuna shahidi mmoja wa upande wa mashtaka ambaye anaitwa Michael Kiptoo alieleza mahakama kwamba ye alikuwa miongoni mwa wale watu 9 ambao walikamatwa, na ameeleza mahakama kwamba mulimlalisha chini yeye pamoja na wenzake. Je, ni kweli?
Si kweli.
Je, kwa njia yoyote uliparticipate ama ulishughulika ama ulishiriki katika kuwapiga wale washukiwa 9 ambao walikuwa wameshikwa?
Hakuna mtu huwa anapigwa.
Bwana Alexandra,
Yes, Your Honor.
kujua ama kufahamu mtu mmoja na kufahamu watu wengi, ipi ni rahisi kwako?
Fahamu mtu mmoja.
Bwana Alexandra, hebu elezea park ni sehemu ya aina gani?
Park is a protected area na mtu yote haruhusiwi kuingia huko bila idhini.
Je, ndani ya park pana wanyama ambao ni hatari?
Hivyo kuna wanyama.
Bwana Alexandra, kwa wakati huo mkienda mission yoyote kutoka uanze kazi hapa KWS, huwa ni mission za aina gani? Je, ni za kutishia ama ni mission ambazo ni za starehe?
Mr. Mbarak, we are dealing with a real case here. We are not on hypothetical.
There is a reason as to why I'm asking that, Your Honor.
Mr. Mbarak, confine yourself to the facts of this case. I'm not going to record hypothetical questions. Right?
No problem, Your Honor. Let me rephrase my question. Bwana Alexandra, katika kazi yako ya askari, huwa ni kila wakati unapata nafasi ya kumweleza mtu yale ambayo umeweza kumshikia nayo?
Si kila wakati utapata nafasi.
What am I to record on that with reference to this particular case?
You know the issue of
Yes, confine your question, rephrase your question to suit the facts of the case and the evidence tendered by the witness.
Sawa sawa. Bwana Alexandra, Yule mshukiwa ambaye mulimkamata, ambaye inadaiwa kwamba alikuwa Brian Odhiambo, je, ni kweli?
Si kweli.
Hadi hapo leo umesimama, umewahi jua yule mshukiwa ambaye mulimkamata hiyo siku ako wapi?